Taala barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa KC Land Media, siku ya leo tuko katika eneo la Goba Mti Pesa, almaarufu kama Nyumba ya Mawe. Hapa tumekuja kumtembelea Ustadhat kwa jina la Halima Filipo. Huyu ni mwanamama ambaye yeye anajishughulisha na ufundishaji wa Qur'ani kwa darasa la kina mama, lakini pia kwa darasa la watoto wadogo. Hivyo basi leo alikuwa ana machache ya kusema na kuzungumza na waumini wa Kiislamu hususan katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani kuelekea hitimisho kabisa la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hususan katika kumi hili la mwisho. Alikuwa na haya ya kusema, hebu tumsikilize.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma baad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi kwa majina naitwa Hajat Halima Filipo, ni mwalimu katika Madrasa Umar bin Khattabi iliyopo Goba, nyumba ya mawe, Kibururu. Nafundisha darasa mbili, darasa za watoto na darasa za kina mama. Leo nitazungumzia kuhusiana na usiku wa cheo, kwa sababu kama tunavyoona Ramadhani ndio hiyo inaondoka, kumebaki ni siku chache tu zimebaki, kama ilivyosema katika Qur'an ni masiku machache tu, na kweli ni masiku machache. Ramadhani ndio imeanza juzi, tukitahamaki sasa hivi inaondoka. Kwa hiyo nakumbusha kuikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha Waislamu kwa ujumla wote, wazee, vijana, watoto, kina mama, katika makundi yote kwamba Ramadhani inaondoka. Kwa hiyo katika kule kujipinda tulikuwa tumejipinda, tuendelee kujipinda zaidi, kwa sababu hapa palipobaki ni sehemu chache. Tutafute usiku wa cheo, siku zimebaki chache, tuendelee kukesha na kumwomba Mwenyezi Mungu katika mambo mbalimbali, kuiombea nchi, kwa sababu haya tunayafanya yote hayawezi kufanyika kirahisi ikiwa hakuna amani. Kwa hiyo katika dua zetu tusisahau kuiombea nchi ili Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Lakini kina mama nawahusia sana kuwaombea dua watoto, kwa sababu wakati tuliokuwa nao ni wakati mgumu sana. Watoto bila kuwaombea dua itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo tukazane sana kuitafuta Lailatul Qadri kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwa hakika tumeteremsha usiku wa cheo. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo tunaona ni namna gani siku za mwisho hizi, kumi la mwisho lilivyokuwa ni bora kukesha, kusoma Qur'ani kwa wingi, kuleta istighfari, kumwomba Mwenyezi Mungu sana msamaha, na vile vile tusisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kwa wingi sana, inshallah, ili tupate kupata wepesi katika mambo mbalimbali, lakini kubwa tutakabaliwe saumu zetu. Sina mengi ya kuongea kwa sababu mashehe wameshaongea sana, wamezungumzia sana, ili kumi la mwisho wamelizungumzia kiundani sana. Kwa hiyo mimi sina zaidi, lakini kitu cha mwisho kabisa ambacho ningependa kukizungumza, Mufti katika mashindano ya Bishi Sururu alizungumzia kuhusu walimu, na hata kwa mashindano ya Kishki pia alizungumza jambo hilo hilo, akasema walimu wa dini waangaliwe, walimu wa dini wanapata tabu sana. Yaani sasa hivi katika jamii mtu yote ambaye ni dhalili, hawa watu wa dini ndio wanakuwa madhalili sana, wakati imekuwa kinyume. Watu wa dini ndio walikuwa wawe mbele sana, wawe na maisha mazuri, na wao wawe na vipando, wawe na nyumba nzuri, wawe na nguo nzuri, watoto wao wavae vizuri, watoto wao wasome shule nzuri. Lakini imegeuka sasa, imekuwa walimu wa dini wao ndio wamekuwa dhalili kwa sababu ya matatizo mbalimbali. Wazazi hawalipi ada madrasani, hata kama mzazi akiwa na uwezo kutoa ada kumpa mwalimu anaofundisha madrasa anaona tabu sana. Lakini mtoto wake ambaye anasoma shule ya sekondari Shule za kulipia hizo wanaita private wenyewe, ambazo zingine zinalipiwa milioni 7, milioni 10, zile analipa bila wasiwasi wowote. Lakini mwalimu wa madrasa kumpa shilingi 5,000 au 3,000 au 10,000 anaona hasara, kwa sababu hathamini. Yaani hathamini kile ambacho mwalimu anachokifanya, anaona kinachofanywa shule kile ndio kina thamani kubwa kuliko hiki. Sijasema kwamba watu wasisome, sijasema watu ambao wenye uwezo wasiwasomeshe watoto wao, lakini nawapa na wakumbusha kwamba wasiwasahau walimu wa dini. Walimu wa dini wanafanya kazi kubwa sana. Mashehe wote mnawaona katika vyombo mbalimbali wamesomeshwa, sio kama mnaona vile wanasema kwamba wamejua wenyewe. Vile vitu vyote mnavyoviona, aya wanazozisoma, hadithi zile zote wanazosoma, vitabu mbalimbali wamesomeshwa na walimu, ndio mpaka wamefika pale. Kwa hiyo walimu wana kazi kubwa sana na wanatakiwa waangaliwe kwa macho makubwa kabisa, watizamwe, hali zao ni duni duni duni, wanapata tabu. Hili jambo linaniumiza sana. Maneno haya yanazungumzwa, watu wanazungumza katika hata makundi mbalimbali, lakini hawayafanyii kazi. Mwalimu yeye kazi yake yeye ni kuchukuliwa, akaambiwa mfano kuna pakiwa na msiba, mwalimu mtaani anajulikana, anakwenda kuchukuliwa, anakwenda kuzika. Pakiwa na harusi, anatiwa ndani ya gari, hata benzi anatiwa, anakwenda mpaka sehemu ya kufungia ndoa. Akishafunga ndoa, kazi yake imekwisha, hajulikani tena. Wanasema mtafutieni sijui bodaboda. Wakati mwingine hata bodaboda hatafutiwa, anakuwa ameshasahaulika, anakuwa hana tena kazi. Nimepata kutembea kidogo, sijafika mbali sana, lakini Afrika Mashariki, katika nchi ya Uganda, wenyeji wakanambia kwamba walimu wanathaminika sana kwa Uganda. Huwezi kumchukua mwalimu ukamwambia labda una jambo lako nyumbani na una dua fulani aje kukufanyia, itabidi umgharamie kweli kweli. Hapa kwetu mwalimu akichukuliwa atapewa 5,000 au 2,000, na kama pengine atathubutu kusema, naambiwa walimu wanapenda sana pesa. Kwa hiyo mimi jamani, naomba wenye uwezo watizameni sana walimu kwa macho makubwa, walimu nao wapate kupata wepesi ili baraka zipatikane, kwa sababu hii amani inayosifiwa kwamba Tanzania ina amani inajengwa na watu wanaomjua Mungu. Mtu ambaye hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya vitu vya ovyo ovyo, lakini mtoto aliyesoma madrasa akakaa akafundishwa vizuri, yeye ndo atakuwa akienda kazini kufanya kazi, atakuwa anamkwa vile anamuogopa Mwenyezi Mungu, hatofuja mali ya serikali wala hatofuja kitu chochote, hata katika nyumbani, mtaani, wala hataishi vibaya na majirani. Majirani watapata amani kutokana na mtoto huyo kasomeshwa na mwalimu, ndio anakuwa amefanya kazi hiyo. Mara nyingi tunaona hata zawadi watoto, pengine mambo mbalimbali yakifanyika, mtoto akishinda basi anatizamwa mtoto tu. Mwalimu kama atatizamwa basi anatizamwa kidogo sana, lakini mtoto anajaliwa sana, hali ya kuwa kile kitu kafundishwa. Kuna mtu ambaye yupo nyuma yake kamfundisha mpaka akaweza kuelewa jambo kubwa, lakini yule mtu anaonekana thamani yake ndogo, mtoto ndo mwenye thamani kubwa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji wa KC Land Media, nafikiri umepata makubwa na mazuri zaidi ambayo amezungumza mama yetu Halima Filipo Ostadhati ambaye anafundisha Madrasat Omar bin Khattab katika eneo hili la Goba Mtipesa almaarufu Nyumba ya Mawe. Nafikiri umenufaika mengi sana, lakini pia umejifunza mengi kuhusiana na masuala mazima ya Uislamu, lakini pia kwa ujumla kuhusiana masuala yanayoendelea katika ulimwengu ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania, hususani kwa upande wa walimu. Lakini pia bila ya kusahau, tunaendelea na interview mbalimbali pamoja na masuala yanayohusiana na kipindi cha Ramadhani. Tunakwenda katika hatua nyingine, basi usikae mbali na YouTube channel yako ya KC Land Media, hakikisha unakwenda kusubscribe na kubonyeza kitufe cha notification ili kuweza kupata taarifa nyingi zaidi ambazo zinajiri ndani ya KC Land Media. Ulikuwa na mimi mtayarishaji wako wa kipindi hichi na mwongozaji wako MC Mshindo K kutokea KC Land Media. Asanteni sana, karibuni sana. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.